Kiko kwenye kuchat kwa sababu sio wote ambao tunamiliki Snap.
Yeah.
Vijiweni kuna stori nyingi sana ambazo zipo, pengine kwa sababu The Joint ni sehemu ambapo watu wanapata ukweli na uhakika wa mambo ambayo yanakuwa yanatokea kwenye teknolojia. Tusaidie kuhusiana na jamaa ambaye anaitwa Elon Musk, eh?
Yeah.
Taarifa ambazo tumeziona kwa haraka haraka, robo tatu ya satellite ambazo ziko angani anazimiliki jamaa moja.
Yeah.
Second, tunasema sisi ambavyo tunaamini ambao hatuna utaalamu huo ni kwamba dunia anaichungulia kadri ambavyo anaweza.
Anaweza.
Is it true? Na kwa wale ambao tuelewe hata hizi maana satellite ni nini na inawezekanaje mtu mmoja kumiliki robo tatu duniani ya satellite peke yake?
Safari ya Elon Musk imeanza muda mrefu sana na matamanio yake ilikuwa ni kumiliki 100% ya satellite ambazo zitakuwa kwenye space, yani angani. Lakini bado anapambana. Kwa sasa hivi amefikisha satellite 7,000 ambazo zipo angani, kwa sababu katika kampuni ambazo zinaongoza kutengeneza satellite ni SpaceX, ambayo ndiye mwanzilishi wa kwanza kurusha satellite ya binafsi. Yaani achana na zile satellite ambazo zinarushwa labda na mataifa, serikali labda inaamua kurusha satellite kwa ajili ya matumizi yake ya kutazama pengine mabadiliko ya tabia nchi na mambo mengine. Lakini kwake yeye zile satellite si kwamba satellite zake zimebase sana kwenye issue ya kuangalia Watanzania wanafanya nini ama Wakenya au nchi fulani inafanya nini.
Ama nini ama nini bana.
Yeye kumbuka ana kampuni yake pia ya internet ambayo inaitwa Starlink, ni ya mtandao hivi. Na yeye anachokifanya sasa hivi ni kusupply internet kwenye mataifa mengi, ikiwemo pia Tanzania. Aliwahi kuonesha nia yake ya kutamani kusupply internet kwa Tanzania, lakini wenzetu wakaidaka hiyo, wenzetu wa Kenya wanatumia Starlink sasa hivi. Sasa yeye anatamani dunia nzima itumie internet ya Starlink. Kwa ndio sababu anarusha satellite nyingi sana na anatamani kwa 100% ziwe satellite zake. Ndio matamanio yake. Yeah.
Haina madhara Dibash na dunia moja kwa moja kwamba kuna siku anaweza kaa kama tukiaga jamaa nani alikuwa anaitwa Hitler yule, anaamua bana nataka dunia ni itawale tu, kwamba aka hack systems na nini na nini.
Kila kitu kiwe hapo kwake.
Yani ile tunavyoona kwenye movie, yani movie linaanza pale katikati mtu anasaliti kambi na watu wa system wanafanya mambo yao.
Chini yake.
Haiwezi tokea.
Hapana, haiwezi, sioni kwenye upande huo, kwa sababu zile satellite pia licha ya kwamba zinasaidia kurusha internet kwake yeye kibiashara, lakini pia zinasaidia ulimwengu kutambua ni athari gani ambazo zinaweza zikaikumba dunia kwa wakati wowote. Kwa mfano kuna asteroids ambazo mara nyingi huwa zinakuja kuilenga dunia. Mfano juzi tuliona kuna mawe mawili yalikuwa yanakuja kuilenga dunia, lakini wanasayansi waliweza kupambana kadri ya uwezo wao kuiondoa hizo asteroid, kuziangamiza huko huko angani zisiweze kufika huku chini zikaleta madhara. Na huenda pengine zingeigonga dunia, huwezi jua, labda inaweza ikadondokea Tanzania, ikadondokea kwenye nchi yoyote ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo wanachokifanya ni kupambana na hizo hiyo miamba. Sasa nikisema asteroid pengine watu wanaweza wasielewe.
Hatuelewi kaka.
Miamba ambayo inakuwa imekuja kulenga dunia igonge. Kwa hiyo mwisho wa siku wao wanapambana na inasaidia sana. Kinachosaidia sana pale ni zile satellite ambazo zinakuwa zinaitazama dunia na majanga yanayokuja kuikumba. Kwa hiyo hizo satellite ambazo zinaenda angani zikiwemo pia na za Elon Musk zinasaidia pia kusaidizana na zile nyingine ambazo zinakuwa zimerushwa na mataifa mengine. Kwa hiyo sioni madhara ya upande mwingine, mi naona faida kubwa sana hasa kwa upande huo wa kusaidia dunia isishambuliwe, kwa sababu zile satellite zinatazama kila kinachoenda kutokea, iwe ni kwa juu ama kwa chini.
Okay.
Zenyewe zinaona.
Kwa hiyo inakuwa inatazama, lakini pia kama kuna kimbunga kitatokea, hayo majanga yote inaweza kutazama. Kwa hiyo si kupitia satellite ambazo zipo zile tunazitegemea, ila hata hizi za Elon Musk huwa zinatumika kwa sababu satellite zinategemeana. Kwa hiyo hata ule mpango satellite,
Hivi bongo na sisi tunayo kwetu? Bongo. Tuna ya kwetu, yani made in Tanzania. Made imetengenezwa na Mtanzania ama inamilikiwa na Tanzania.
kuna satellite moja imetengenezwa na Mtanzania mmoja kutoka kaskazini kule.
Tanzania satellite nini?
Lakini haijarushwa, iliishia tu Dar es Salaam pale, ikawa inaruka, anatazama hali ya
Sasa kwa hiyo
Ni uwezo ama ni nini?
hewa.
nini au ni
Ni
Kusababisha kwamba uwezo
ubunifu bado?
uwezo wake ya.
wake ni hafifu.
Watu ambao wanaendaga kwenye digital zetu waga wanafaidi sana sababu wanaona habari kwa picha ama kwa video na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, true.
Kuna huyu ambaye anatusikiza sasa hizi ambaye hana access ya kuingia kwenye simu yake.
Tunaposema ni satellite ndio yale manini yale, ma drones yale nini kama ambayo tunakuwa nazo kwenye michezo hapo, ama chombo la aje yani
Linakuwaje? Au ndo yale tunaona yanamwaga moshi yale juu.
Unajua mbaya zaidi,
na huko juu kuna henga kwamba inafika inakaa au inakuwaje?
satellite ni kifaa ambacho kinakuwa kwenye mfumo wa umeme, lakini hakitumii umeme kama wa kwetu wa maji, wa TANESCO wala nini. Chenyewe kinatumia umeme wa jua. Satellite kama wengi ni kwa wale ambao watakuwa wanatazama kwenye digital zetu wataona inavyokuwa. Inakuwa ni kama solar panel, inakuwa na panel fulani ambazo zinanasa ile mionzi ya jua ambayo inaweza kuproduce ama kutengeneza umeme ambao unaweza kufanya yenyewe iweze kusurvive kwa muda mrefu bila kuzima. Kwa hiyo inachokuwa nakifanya yenyewe inakuwa inazunguka dunia, kuiangalia dunia inaendeleaje, kuna kitu chochote pengine kinakuja kuidhuru dunia, ina maana yenyewe inakuwa inazunguka hivyo, lakini pia inakuwa ina supply kama hayo mawasiliano kwenye dunia yenyewe, kwa sababu watumiaji wa internet wengi wako duniani.
No. Okay.
Japokuwa Elon Musk yupo kwenye mkakati wa kuanza kurusha ndege kubwa ya kwanza kwenda kwenye sayari ya Mars, ambapo mpango wake huu umeanza miaka kadhaa iliyopita. Alitamani sana kwenda kuishi kwenye sayari ya Mars, na ndio ndoto yake kubwa, akaishi kule.
Akaishi.
Na hata juzi tumeona wanasayansi wengi wameenda kule na kutambua kwamba kule kuna maji ambayo binadamu anaweza kuyatumia.
Dibash, haya mambo ya sayansi huko vizuri kaka au? Yaani kwamba mtu anaweza kwenda kuishi sehemu nyingine tofauti na hii sayari ambayo tunaishi.
Yaani ni hatari.
Inawezekana?
Hatari sana.
Inawezekana. Sayari Mars kule kuna maisha pia.
Kuna watu kule au?
Hapana, hakuna watu. Sio ndoto ya mwaka huu kwa Elon Musk. Ameanza hivyo miaka 10 iliyopita. Anatamani kurusha ndege ya kwanza kwenda kule kwenye sayari ya Mars, na anatamani pia kuhamisha watu kwenda kwenye sayari ile, kwa sababu anaamini kule kuna maisha marefu kuliko duniani.
Okay. Ah ah.
Ndivyo inavyosemekana. Na hata wanasayansi walivyoenda kupima kule, ikaonekana life expectancy ya kule ni tofauti na ya duniani.
Ah.
Sababu huku unaona kila siku inashuka, mara miaka 60, mara sijui 50, na wakati mwingine kwa Tanzania juzi tumesikia ni miaka 60. Ila kuna nchi kama China wanaenda hadi miaka 90. Unaona miaka 70, at least miaka 70 90 mtu anaweza kufika kule.
Ah.
Yaani ina maana mtu anaweza kuishi kwa umri huo ama zaidi. Lakini kwa Tanzania miaka 60 uanze kujihesabia, yani uone kwamba lolote linaweza
Ah, okay. Kwamba lolote
Lolote linaweza katokea
likatokea.
likatokea muda
muda
Unaona?
wowote.
wowote.
Lakini kwenye sayari ya Mars kule kuna maisha marefu. Ndio sababu akaona ni vema sasa aanze safari yake ya kuhamia kwenye ile sayari.
Wanasayansi na mambo mengi sana. Dibash, tumalizie hili la mwisho kwa upande wangu mimi.
Atuchanganya.
Hichi ambacho unazungumza kuhusiana na Elon Musk, kuhusiana na unaita nini? Aliens,
Aliens.
Aliens.
si ndio? Hivi tukibadilisha tukaileta kwenye kibongobongo ama kiafrika Afrika, kuna nchi kama Nigeria ujue kuna watu ni wanoma kule wanafanya vitu vinatokea. Hapa Bongo pia kuna streets ambayo inatajwa sana.
Kuna mikoa inasifika kwamba ni wanoma.
Mfano kanda hii tunatajwa kama kuna Gambosh pale na vitu vingine kama hivyo. Hivi wale bro wenye utaalamu huo nini kama tukiamua kuinvest kutengeneza university moja ya hatari, alafu tukawaambia yale mambo yao ya kitamaduni wakayachange akaja kwenye mifumo kwenye sayansi, kaka tuondoki.
Iliwahi kuwa maarufu sana. Oya. Wayaweke kisayansi.
Maana nasikia kuna watu wanapana ungo wanaenda wanageuka na nini.
Sema
Sayansi hiyo.
Hatuwezi tukavunja Elon Musk history yake na records nini.
tutaogopeka, tutaogopeka. Unajua sayansi ya Kiafrika ni kama haina faida hivi. Yaani haina faida. Alafu pia imekaa kiloko sana. Yaani unajua swala la kukaa kwenye kile chombo, alafu zile nguo umezivaa, yani muda mwingine nasikia huwa yani unakuaga hivyo hivyo tu ulivyokuja duniani.
Sasa tunaboresha kaka. Sina chapu.
Sasa zile hazijakaa kimaokoto yani.
Okay.
Lakini hizi za kina Elon Musk zimekaa kimaokoto. Kifaa kile kinatumia gharama kubwa ukitengeneza.
Kwa hiyo unataka kutuambia kama zinafanana.
Lakini si ni idea ile ile tu.
Ndio idea.
Yaani sema Elon Musk amejiongeza labda ma
Alafu zile zinakuwaga ni za
Idea,
internet manini.
vupa.
idea.
Yaani zile za vupa.
Sasa chap kwa haraka ni basi.
Sema zile, zile hamna, zile hamna.
Sasa hivi kwenye ile break hapa, kwenye ile break mimi ningepaa zangu nikaenda mjini nikala nikageuka chapu.
Ametukataa, ametukataa. Chapu.
Zile sasa zina faida. Alafu zile hapana, kuna watu wanaumia ujue. Zile kuna watu wanaumia, mtu akienda ile ruti moja, akirudi kuna mtu kaumia.
Wanasayansi katukataa.
Sasa ile hamna, sayansi ya Kiafrika hapana.
Sasa haja kutukubaliki kabisa bana.
Ametukataa.
Bana Dibash, thanks kwa kuja mzee wangu bana.